Tunakuinua wewe, ndio Mungu wetu. Bwana ni faraja iliyotoka ndani ya mioyo yetu kukuabudu wewe usiyeshindwa, wewe uliyetufia Kalvari, Yesu Kristo mwana wa Mungu, hakika jina lako lina nguvu. Bwana, tunakualika katika ibada hii ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunatiisha roho zote, tunaziweka chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu njoo tutawale. Tunajisalimisha kwako, tukienda kinyume na kila mipango ya giza, roho za kishetani, vifungo vyote vya kuzimu tunavisambaratisha kwa jina la Yesu. Maandishi ya giza tunayafuta, mikataba ya kishetani tunaifuta, tunaziharibu kazi zote za shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Silaha za vita za giza tunateketeza, tunaharibu miliki yote ya kuzimu kwa jina la Yesu. Imeandikwa, mpingeni shetani atawakimbia, na kupinga shetani katika ibada nzima, na kupinga shetani katika maisha yetu, na kupinga shetani kwenye kila tunachokifanya, na kupinga shetani kwenye ibada hii, na kupinga shetani katika maisha yetu. Toka na usirudi kwa jina la Yesu. Bwana tutetee, tunajiachilia mikononi mwako, shujaa wa vita. Bwana unayeweza yote, tusaidie. Tunajisalimisha kwako Mungu mkuu na Mwokozi, kwa jina la mwanao mpenzi Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Makofi kwa Bwana Yesu, makofi ya kutosha kwa Bwana Yesu, makofi ya kutosha kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Yesu Kristo na ashukuriwe. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Tutaenda kusoma maandiko, tutaenda kusoma katika Matendo 1, Matendo 1 mstari wa 8. Tasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. But you shall receive power after the Holy Ghost is come upon you, and we shall be witnesses unto me both in Jerusalem and in all Judea, in all Samaria, and unto the uttermost part of the earth. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Bwana aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Tunaweza kuketi. Anasema mstari wa 9, akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni, jinsi hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Yesu anaondoka, wingu linampokea. Ghafla wanatokea jamaa wawili, maana mbinguni sio mbali. Walitokea hapo hapo jamaa wawili. Wametoka wapi? Wametoka katika ulimwengu wa roho. Yesu alitoka wapi? Yesu alitoka katika ulimwengu wa roho akaja katika ulimwengu wa mwili, alafu amerudi katika ulimwengu wa roho.
Amina, hiyo ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa akiwa katika ulimwengu wa roho, Yesu anakuwa kila mahali.
Amina.
Akiwa katika ulimwengu wa roho, Yesu anakuwa mbinguni, Yesu anakuwa duniani. Alipokuwa katika ulimwengu wa mwili, Yesu alikuwa duniani,
Ni kweli Bwana.
lakini Yesu alikuwa mbinguni pia, kwa sababu ndiko alikoanzia.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ndio maana kuna siku amekaa duniani, anawaambia mimi simo tena ulimwenguni, na amekanyaga ulimwenguni.
Ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Yesu ni Mungu na Mungu yuko kila mahali.
Kweli Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Tutaenda kushiriki ujumbe wa Roho Mtakatifu. Tutaenda kushiriki ujumbe wa Roho Mtakatifu. Kuna watu umeacha kuzishiriki hizi jumbe. Jifunze kusoma vitabu, jifunze kusikiliza kanda.
Kweli Bwana.
Wewe kama unaenda na sayansi, sisi tunaenda na Kristo.
Amina. Hiyo ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Si hatupandi viwango, si tuko pale palipotuacha Bwana.
Ni kweli Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina Bwana.
Kwa hiyo wengi hawaelewi kuhusu hii picha hiyo hapo juu na hii picha, maelezo yake yako hapa chini. Nikimtaja mmoja apaeleze hii picha ikoje, anaweza akashindwa kuelewa, lakini anasema nitawakumbusha. Nguzo hii ya moto juu ya kichwa cha ndugu William Marion Branham, hii nguzo ya moto ile pale ndio kiumbe pekee kilichowahi kuonekana, yaani kiumbe pekee cha kimbinguni kilichowahi kupigwa picha ni ile nguzo ya moto pale, ndio kiumbe pekee. Jina la Bwana barikiwe.
Amina.
Anasema ilipigwa picha kule Houston, Texas mnamo Januari ya mwaka 1950. Naye ilikuwa imeandamana naye tangu kuzaliwa kwake. Kwenye ibada ya mwaka 1933 kwenye ibada ya ubatizo katika mto Ohio, Jeffersonville, Indiana, kiumbe hiki cha kimbinguni kilionekana mbele ya mamia ya watu kikimwambia, kama vile Yohana Mbatizaji alivyotangulia kule kuja kwa kwanza kwa Kristo, ujumbe wako nawe unatangulia kule kuja kwa pili kwa Kristo. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo mahubiri ambayo William Marion Branham ameyahubiri na sisi tunayahubiri ni maandalizi yanamwandaa bibi harusi wa Yesu Kristo kwa ajili ya kuja kwa pili kwa Bwana Yesu Kristo.
Amina. Kweli Bwana.
Kwa hiyo haya sio story baada ya habari afu ukaende kuishi maisha yako. Haya ni maisha ya kurudi. Haya ni mahubiri ya kurudi kwenye imani ya mitume na manabii tena,
Ni kweli Bwana.
ambayo inawataka watu baada ya kuhubiriwa hivi wakaishi linavyosema neno.
Ni kweli. Amina.
Unajua makanisa mengi wanaenda kanisani wanasikiliza, wakishasikiliza wanaenda kuishi upuuzi wanaotaka. No, hapa haiko hivyo.
Ni kweli.
Na kama ulikuja kwa lengo hilo umekosea.
Ni kweli.
Hapa unasikiliza, unaenda kuishi ulichokisikiliza.
Amina. Hiyo ni kweli.
Kama sivyo hujaamua unavyotakiwa.
Hiyo ni kweli.
Ukiamua inavyotakiwa na kweli umeamua kwa mmoja wetu, sikiliza, kaishi ilivyohubiriwa.
Hiyo ni kweli Bwana. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anasema nami naamini ya kwamba tumekaribia sana kuja kwa Bwana Yesu, hata inatupasa kufanya yote tuwezayo kuleta ufalme kwa watu, tupate kuponya roho zetu.
Kweli Bwana.
Kwa hiyo sisi tumeamua kufanana na imani ya mitume tena. Tumeamua kufanana na mitume na manabii kama walivyoishi kipindi kile, sisi tumeamua kuishi hivi. Kama una mpango huo, basi uko sehemu ambayo sio yenyewe.
Amina. Kweli.
Nabii anasema ninaamini ya kwamba mwili wa Yesu ndio mwili ulio mgonjwa sana nijuao. Hiyo ni kusema ule mwili wa kiroho wa Kristo duniani ni mgonjwa sana. Wakristo walikusudiwa wafanane na Biblia, wamfananie Kristo, wachukue tabia ya Mungu. Wakristo wameenda kumfanania shetani na kuchukua tabia ya ulimwengu. Wengi wao wamefanya hivyo, haitakiwi.
Kweli Bwana.
Kadiri tunavyozidi kusogea, kila mmoja anatakiwa amfananie sana Kristo.
Amina. Kweli Bwana.
Nakuta kuna watu wanasema wameokoka, wanaimba, wanavaa nguo ndefu, maisha yao ni ya shetani. Huko ni kujidanganya.
Hiyo ni kweli.
Kwanza kipindi cha nabii ilikuwa huwezi kubatizwa kama maisha yako hayajulikana yamenyooka. Sio kwenda kulowesha lowesha tu.
Kabisa.
Na nimegundua hiyo kitu ni kweli. Unambatiza mtu ambaye hajamaanisha haji tena.
Ni kweli kabisa, hiyo ni kweli.
Unambatiza leo haji tena. Lakini inabidi mtu ahudhurie kwanza vya kutosha. Aangalie naingia wapi. Aangalie naamini nini. Ndio baadaye sasa nipelekee mkanibatize.
Kweli.
Unaona wangapi tumewabatiza hapa hata hawaji.
Hiyo ni kweli kabisa.
Watu wanabatizwa wakiwa wagonjwa. Anakuja anaombea, wewe ulikuleta mnibatize kabisa, nimependa kanisa hili, Mnambatiza amepona hadi tena. Si ungekuja tukuombee upone uende zako? Si atafutie wateja.
Hiyo ni kweli.
Lakini ukimaanisha kumwishia Kristo, hutaki kurudi nyuma.
Hiyo ni kweli Bwana. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina na amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo tutaenda kwenye ujumbe wetu wa Roho Mtakatifu ni nini. Ni vema tukawa makini. Una peni, una penseli, una karatasi, twende ukiwa unaandika maandiko na vitu vya kwenda na vitu vya kwenda kujifunza. Ukitoka hapa nenda kajifunze.
Amina.
Nenda kajifunze. Sisi hapa ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Wanafunzi wa Yesu Kristo ni wanajifunza neno.
Kweli Bwana.
Unaangalia imeandikwa katika Wakolosai 3:16, neno la Mungu likae kwa wingi wapi?
Ndani yetu.
Ndani yetu sisi. Mkristo anatakiwa awe amejaa maandiko.
Kweli.
Yaani Mkristo anatakiwa awe amejaa maandiko.
Ni kweli Bwana.
Na kuna shida, waamini wengi sana wana matatizo. Wanafikiri imeandikwa ukajae sana ujumbe. Ujumbe ni sahihi 100%. Soma jumbe, soma Biblia.
Kweli. Hiyo ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ili waweze kuwasaidia wasiojua njia hii waijue njia hii ndio njia sahihi pekee duniani.
Ni kweli Bwana. Amina.
Unawaambia kwa kutumia vigezo vya neno.
Kabisa.
Neno linasema hivi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na vile vile sisi si wafanyabiashara.
Kabisa.
Au sisi hatufanyi kampeni. Na sisi hatulazimishi mtu atuamini. Kwa sababu Yesu mwenyewe wakati anahubiri alikuwa na misukosuko. Katika cha kuhubiri Yesu amembeba, amemnyanyua juu, wanaenda kumtupa. Anafika kule kwenye korongo anataka kumtupa, yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Sasa yuko wapi? Ameshaondoka mikononi mwao. Hawakujua Yesu ni Mungu. Wamembeba huyo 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 huyo, fika mahali. Kuna mahali wakamfungia kwenye hekalu asitoke. Ilikuwa ni siku ya sikukuu. Wakafunga mlango yote. Yesu akatoka mlango wa mweka hazina. Akatoka kwenye mlango wa mweka hazina, Yesu anatoka. Watu wanamtafuta kwa mkamate. Yesu aliwahi kuwatukana. Ni ukweli, kwa tunajua dunia leo inaukataa ukweli. Sisi hatuogopi nani anaukataa, nani haukatai.
Ni kweli.
Hiyo sisi haituhusu.
Amina. Kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapozungumza habari za Nabii William Marrion Branham, sisi tumemwamini. Hatuangalii nani anasema nini, sisi hatujali. Mtu aamini asiamini atajua yeye. Sisi tumeamua kulifuata neno. Mwenye hoja atufuate.
Amina Bwana. Kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana wanaviita watu Roho Mtakatifu. Nakwambia sio Roho Mtakatifu.
Ni kweli.
Tutaenda kusoma katika Wathesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili sura ya pili, Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 10. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 10. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema, and with all deceivableness of unrighteousness in them that perish, because they received not the love of the truth, that they might be saved. Na katika madanganyo yote ya udhalimu wa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Hapa napiga breki kwanza. Kweli ni neno la Mungu.
Ni kweli.
Yohana 17 mstari wa 17 anasema watakase kwa hiyo kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo kweli ni neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Anasema, and for this cause God shall send them strong delusion that they should believe a lie. Kwa hiyo Mungu analetea nguvu. Ile nguvu inawafanya wananena kwa lugha kwa uongo, wanafanya ishara na miujiza vya uongo, wanafanya mambo mengi, inaitwa spirit of delusion, roho ya udanganyifu imewavaa makanisa mengi sana. Ndio maana makanisa mengi watu wanaanguka. Jina la Bwana libarikiwe. Makanisa mengi watu wanafanya nini? Wanaanguka. Sasa tufunue Biblia, walioanguka ni wahalifu.
Jina la Bwana libarikiwe. Wale waliomfuata Yesu, Yesu alipouliza mnamtafuta nani, walifanya nini? Si walianguka?
Walianguka.
Yesu akauliza mnamtafuta nani? Wote chini. Kwa hiyo wanaanguka ni wahalifu. Lakini je, baada ya kuanguka kuna badiliko? Hakuna.
Kabisa.
Wakianguka wanageuka, hawageuki. Hizo ni roho za udanganyifu zinazofanya kanisa zima liwe linacheka.
Kweli Bwana.
Kanisa zima linacheka. Baada ya kicheko kuna badiliko? Hakuna. Angalia, chunguza sehemu mbalimbali, kanisa zima linacheka watu wote vipi? Alafu kanisa zima, haiwezekani Roho Mtakatifu akaingia kanisani akawavua watu nguo, si kweli. Lakini angalieni kwenye mitandao, watu wanasema receive, watu wanabinuliwa magauni kule mpaka watu wanakimbia na vitambaa.
Kweli.
Hivyo ni Roho Mtakatifu kweli, kazi yake ni kuvua nguo, alafu maisha zinaonekana na akili ya kufunika kweli. Inawezekana kweli hiyo? Hizo ni roho za udanganyifu, inaitwa spirit of delusion. Hiyo imetumwa upako wa kudanganya kwa wakataa neno. Ndio mtu ananena kwa lugha, kunena kwa lugha kwako kumekuondolea nini?
Kweli.
Inabidi kukiingia kunena kwa lugha kumuondolea mtu maisha ya dhambi, kumuondolea mtu tamaa, kumuondolea mtu tabia za ukoo, kumuondolea mtu tabia za kitaifa, kumuondolea mtu masengenyo, kumuondolea tabia zote za kilimwengu.
Ni kweli.
Ananena kwa lugha, utakuwa unamwaga mbaazi kwenye ngozi. Baada hapo ni msengenyaji mkubwa. Hamna Roho Mtakatifu hapo.
Kabisa.
Roho Mtakatifu ni geuzo. Roho Mtakatifu ni nguvu.
Amina.
Ndio maana tumesoma katika Matendo 1, mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya jioni Roho Mtakatifu.
Kweli.
Lakini wengi baada ya kupokea nguvu wamepokea spirit of delusion.
Kabisa.
Na wewe lazima ujiangalie. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Anasema kwa hiyo Mungu aletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
Hiyo ni kweli.
Yaani Biblia inasema ubatizo ni mmoja. Biblia inasema ubatizo ni katika jina la Bwana Yesu Kristo. Mtu anang'ang'ana tusiamini, mimi naamini Baba, Mwana, Mtakatifu. Sawa. Ishara na miujiza vitaambatana na wewe, utanena kwa lugha na kuzimu utaenda, kwa sababu umepinga neno.
Hiyo ni kweli.
Yohana 12 mstari wa 48 anasema yeye anikatae mimi, asiye yakubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hilo nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Kwa hiyo siku ya mwisho hukumiwa na kanisa ni neno.
Kweli Bwana. Kabisa Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Na watu wanashindwa kuelewa.
Amina.
Ukisoma katika Danieli, ukisoma katika Danieli 7 mstari wa 9, Danieli 7 mstari wa 9 anasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi, mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Yaani ukiona Yesu nywele zake zimekuwa sufu, hapo manake ni hukumu. Ndio maana hata majaji wanavaa vazi fulani jeupe kichwani kwa ajili ya hukumu. Ile ni ishara ya hukumu.
Ni kweli.
Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto wakao. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa, vitabu vikafunuliwa, vitabu vikafunuliwa. Kwa hiyo hukumu ikafanya nini? Ikawekwa, alafu vitabu vikafanya nini?
Ikafunuliwa.
Kwa hiyo watu hatahukumiwa kutokana na makanisa, vitabu, Biblia wanaweza kufunua Mwanzo mpaka Ufunuo.
Ah, ni kweli.
Ukifungua nje, fungua hili nje, somewa hili nje, somewa hili nje. Wewe mwenyewe unaulizwa hivi, kwa nini unajikiri wewe unastahili kwenda wapi? Unaamua tu kunyooka ulikokusudiwa. Vitabu vitafunuliwa.
Hiyo ni kweli.
Watu wanafikiri kwamba eti ukifa umepotea. Hamna hiyo kitu.
Amina.
Ndio maana anasema Danieli 12:2, tena wengi wao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka. Kuna Kufa ukapotea. Leta, inasema nini? Ardhi italeta, bahari italeta, kila walipopotea mtu wataletwa.
Kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo watu wajifanye wajanja hapo duniani ni kwa muda tu. Huu ujanja ni wa muda, iko siku ya balaa inakuja.
Hiyo ni kweli.
Wewe jifanye mjanja, utajutia. Heri ungemwamini Yesu kikweli kweli, kisawasawa, kisahihi.
Kweli Bwana. Amina. Kweli Bwana.
Anasema wengi wao wanalala katika mavumbi ya nchi wataamka, wengi wapate uzima milele, wengine aibu na kudharauliwa milele.
Kweli Bwana.
Wengine aibu na kudharauliwa milele. Kuna aibu na kudharauliwa milele.
Hiyo ni kweli Bwana.
Inasema and some to shame and everlasting contempt. Hiyo ni balaa, ni balaa ambayo mwisho wake haujulikani. Na nikwambie, yani ulimwengu huu asili yake ni ulimwengu wa roho.
Kabisa.
Mungu kabla hajamuumba mwanadamu alianza kuumba kwanza ufalme. Ase Mungu aliumba mbingu na nchi. Akaanza kuishughulikia kwanza mbingu, weka majeshi ya malaika, weka shetani akiwa kerubi afunikaye, anaitwa Lucifer, malaika wa utukufu. Akaweka majeshi kule akina Mikaeli, weka akina Gabrieli kule, ameweka maserafi, ameweka makerubi, ameweka malaika na watumishi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amewaweka kule watumishi wa aina mbalimbali wanatumika katika ufalme wake, na utukufu usio na mwisho ameweka katika kiti chake cha enzi. Wako wenye uhai wanne, wana macho kila mahali. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina na amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na yale yote ni mafumbo, yanamaanisha kitu fulani.
Kweli.
Alipoweka huo utawala wote, huo ulikuwa katika ulimwengu wa roho.
Ni kweli Bwana.
Ndio maana Yohana ukisoma katika Ufunuo 4 mstari wa 2 anasema, na mara nalikuwa katika roho, tazama kiti cha enzi kimefunguliwa mbinguni, kiti cha enzi kiko mbinguni. Kwa hiyo alipokuwa katika roho ndio akaona kiti cha enzi. Maana Mungu yuko rohoni, ili umuone lazima uwe rohoni.
Amina. Ni kweli. Amina. Hiyo ni kweli Bwana.
Yohana aliwaona watu hata akapiga magoti katika roho, akaanza kuwasujudia, akaambia usitusujudie, sisi ni wanyonge kama wewe, sisi ni watumishi. Mwamba yule pale kwenye kiti cha enzi.
Haleluya.
Anasema na huyo mwamba Yesu Kristo alipomgusa Yohana alikuwa kama amekufa. Akaambia usiogope Yohana, mimi ndo Alfa na Omega mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hapo akasema mimi hapa niliutoa uhai wangu kwa ajili ya dunia nzima, na sasa ni hai, nina funguo za uzima na mauti. Kwa hiyo kama unataka uzima, uzima wa milele unatolewa na Bwana Yesu Kristo peke yake.
Amina. Kweli Bwana. Hiyo ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ndio cha kufahamu.
Amen. Kweli Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Sasa ulimwengu wa kwanza ni ulimwengu wa rohoni. Baadaye yule roho ndo akashuka akaanza kuumba mwilini vitu. Ndio akaanza kuumba. Akaanza kuumba, akasema liwepo jua, nuru iwepo, ikaanza kutokea. Ardhi iwepo, ikatokea. Akaanza kuumba wanyama, akatenganisha maji ya juu na maji ya chini, ili maji ya juu na chini yako sawa sawa. Ndio maana kuna siku moja alizifungua koki za mbinguni na chini, hapa kukalika, dunia ilijaa maji.
Hiyo ni kweli.
Akasema hamna shida, hiyo nimeacha, hiyo ni part 1. Dunia lazima ipitie hatua tatu, ndizo zinazopitia mwanadamu. Mwanadamu ili aokoke lazima abatizwe kwa ubatizo wa maji.
Amina.
Dunia ilizama kwenye maji kipindi cha nini? Kipindi cha Nuhu. Ilibatizwa na yenyewe. Halafu hatua ya pili, mwanadamu lazima atakaswe kwa damu ya Yesu. Dunia nayo ilitakaswa, damu ya Yesu ilidondokea kwenye ardhi ikitupatanisha sisi na Mungu, dunia ilitakaswa.
Amina.
Alafu dunia lazima, alafu hatua ya tatu, mwanadamu lazima apate ubatizo wa moto unaoua asili ya dhambi yote na kumgeuza.
Amina.
Na dunia itakuja kupigwa kiberiti. Mbingu na nchi za sasa zimewekwa akiba kwa moto, hapo zimewekwa akiba tu, zinalindwa pia.
Kweli. Amina.
Soma Petro 2:3 zinalindwa.
Kweli. Amina.
Yaani mbona shetani yuko jela na analindwa, havuki mipaka. Shetani havuki. Shetani malaika zake hawavukagi.
Amina.
Kama wanavuka watokea hapa.
Wameambia fanyeni hiki na hiki kule na kule. Kama shetani asingepewa mpaka, hamna mtu angeamini hii imani, wala hamna Mkristo angesoma Biblia.
Kabisa.
Bora mzee shetani amsikia. Shetani kiumbe jeuri, ila yuko azuiaye. Bwana wa uzima, Yesu Kristo mwenye haki, ndio kiboko ya shetani.
Amen. Kweli Bwana. Hiyo ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina Bwana.
Kwa hiyo haya ni maandalizi ya watu kujiandaa, siku yenyewe inakuja.
Hiyo ni kweli.
Kwa hiyo Danieli 12 watu watafufuliwa. Sasa lazima ujijue, niko kwenye njia sahihi, naenda, nimekaa sawa sawa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina Bwana.
Lazima ujue hilo. Je, nimekaa sawa sawa? Mimi ni mwendaji? Sasa Yesu alisema kwa hali hii hamwezi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina Bwana.
Yesu Kristo alisema. Sasa kama utaweza, sijui, pambana. Katika Yohana 15 Yesu anazungumza hivi, tuwe salama tufanyeje? Yohana 15 mstari wa 4. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Hiyo ni kweli.
Kwa hiyo sisi tupone, lazima tuwe ndani ya neno.
Haleluya. Amina Bwana.
Ishi ukiwa ndani ya neno, fanya unachofanya ukiwa ndani ya neno, alafu sio ndani ya neno tu, na wewe ndani ya neno na neno ndani yako.
Amina. Amina. Kweli Bwana. Amina.
Anasema mstari wa 5, 15:5, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Kweli. Kweli Bwana.
Sio neno. Kwa Kiingereza amesema for without me you can do nothing. Maanake bila Yesu hatuwezi kufanya chochote.
Kweli. Amina Bwana.
Chochote hatuwezi kufanya bila Yesu. Kwa hiyo msaada wetu pekee ni Bwana Yesu.
Amina.
Na huyu Bwana Yesu ndio yule aliyekuja. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina Bwana Yesu.
Ukisoma katika Wagalatia 4 mstari wa 3 na wa 4, kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Kwa hiyo hawa ambao hawajaokoka ni watoto, wanatumikishwa na kawaida za dunia.
Kweli.
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao walio chini ya sheria, ili na sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, sasa ukishapokea, ukishakuwa umelipokea neno kwa kutubu na kubatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo, kuna kitu kinafanyika.
Amina.
Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, mstari wa 6, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yaani Baba. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu Kristo.
Amina.
Mungu amemtuma Roho wa mwanawe akae ndani ya mioyo yetu sisi, aliaye nini? Aba.
Baba.
Huyu ndo anajua kutuombea. Imesema katika Warumi 8:26, kadhalika Roho naye hujua udhaifu wetu, kwa maana hutuombea sisi kama apendavyo Mungu. Huyu ndo anajua jinsi ya kutufikisha mbinguni.
Kweli.
Kwa hiyo tumtegemeeni sana Roho wa kweli wa Yesu Kristo.
Amina Bwana. Hiyo ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Huyo ndio kumtegemea.
Kweli Bwana.
Huyo atakupa bidii. Huyo atakufanya uombe. Huyo atakufanya ushinde.
Kweli. Amina.
Atakufanya usiende mahali unataka.
Kweli.
Atakufanya usifanye mambo unataka kufanya. Ukitaka kufanya hili anakuambia no, usifanye, fanya hili. Anakuambia kuna danger, danger, danger. Ukienda unajigonga, unarudi, anakuambia I told you, I told you, nilikwambia, nilikwambia. Alafu unasema usiende, usiende. Kwa hiyo kazi yake ni kutupa alert ya jinsi ya kutembea Na anatuombea kama apendavyo Mungu.
Amina.
Anayeomba katika roho na anayeomba kawaida ni tofauti.
Kabisa Bwana, hiyo ni kweli.
Sasa ili ujue umempokea, kutakuwa na vitu vitakavyokuthibitishia. Taenda kusoma para ya 26, huyo Roho Mtakatifu ni nini? Ni wangapi humu ndani hawajampokea Roho Mtakatifu? Hawajabatizwa na Roho Mtakatifu? Hili swali siku hizi gumu. Ukiuliza watu hawanyoshi. Hawajapokea na hawanyoshi. Tunaacha, siulizi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Inueni mikono yenu. Unajua kwamba hujabatizwa. Angalia tu hiyo mikono. Bali ni watu kibao. Ila siku hizi hanyoshi. Kama mtu wangapi hawajazaliwa Roho Mtakatifu? Anaangalia kama aliyenyosha, tumezaliwa. Tumezaliwa. Watu sio wanajitilia tiki tu. Hiki ndio kizazi kilivyo. Kizazi sasa tutaenda kuangalia. Sasa nataka kuzungumza jambo hilo juu ya Roho Mtakatifu kuwa ni ishara.
Mm.
Kwa kuwa yeye ni ishara. Tunatambua ya kwamba ahadi zote zimetolewa kwetu. Ibrahimu alikuwa baba wa imani, baba wa ile ahadi. Kwa maana Mungu alitoa ile ahadi kwa Ibrahimu na kwa mzao wake baada yake.
Mm.
Ile ahadi ilitolewa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake, na ishara hii ni kwa watu wa agano.
Amina Bwana.
Kwa hiyo nambari moja, Roho Mtakatifu ni nini?
Ishara.
Nambari moja, Roho Mtakatifu ni nini?
Ishara.
Ishara. Naam, kuna tofauti kubwa mno kati ya Mkristo tu na Mkristo aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Tofauti kubwa sana.
Mm.
Ukimtikisa aliyejazwa atikisiki, utatikisika wewe.
Kweli.
Ukimtikisa ambaye hajajazwa utasikia mbenge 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 mwisho utasikia mvumo wa debe. Kwa hiyo kama hujazaliwa huwezi kustahimili majaribu, huwezi.
Hiyo ni kweli Bwana. Amina.
Na ambaye hajazaliwa anawaka tamaa tu, tamaa ya kila kitu.
Ni kweli kabisa Bwana.
Leo hii anataka aoe, leo hii anataka utajiri, leo hii anataka awe na gari, leo hii anataka awe na nyumba, leo hii anataka na degree. Yaani yeye anawaka tamaa tu. Hajazaliwa, dunia haiwezi. Hii dunia bila Yesu haiwezi.
Ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Roho Mtakatifu ni ishara. Kuna tofauti kubwa mno kati ya Mkristo tu na Mkristo aliyejazwa na Roho Mtakatifu.
Mm.
Na sasa tutapata jambo hili kutoka kwenye maandiko. Iwapo Mkristo huyu bado hajajazwa na Roho Mtakatifu, yeye yuko katika mwendeleo wa kuwa Mkristo.
Mm.
Unaona? Yeye amekiri kuamini jambo hilo, anafanya kazi kulifikia hilo, bali Mungu bado hajampa roho huyu, Roho Mtakatifu, yeye bado hajafikia lile lengo pamoja na Mungu ya kwamba Mungu ametambua jambo hilo. Kwa hiyo Mungu atakupa baada ya kutambua wokovu wako. Ndio maana una tabia hizo ulizonazo, tabia za kiporipori, za kishetani shetani, za kiukoukoo, za kiukabila kabila, kwa sababu hujajazwa. Mimi bwana sina hata wasiwasi.
Mm.
Ukabila wako unajiita Mkristo mwamini na ukabila hujajazwa.
Hiyo ni
Una roho za kidunia dunia ni kwa sababu hujajazwa. Wewe sio wa mbinguni bado. Mungu hajatambua unamaanisha nini.
kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina Bwana.
Sasa kuna wengine na wanaoiga sana ni wasiojazwa. Aliyejazwa haigi, anatembea katika kitu alichopewa na Mungu.
Mm.
Ila mtu ambaye hajajazwa anaweza akaamua kuomba kama mchungaji, mwingine anaomba kama mtumishi fulani.
Ni
Ndio maana unaona hata katika mahali mpaka kuhubiri mpaka sauti watu wanafanana.
kweli.
Kwa nini? Hawa hawajajazwa, ni waigizaji.
Hiyo ni kweli. Mm.
Mwambie mtu aombe hapa, ataomba maombi ya kuigiza. Baba, nakuomba Baba, oh Baba. Wewe na baba wako inabidi ujazwe Roho Mtakatifu, umeelewa vizuri?
Amina.
Mungu anajua hiyo.
Hiyo ni kweli.
Mbili, Roho Mtakatifu ni tohara.
Mm.
Mbili, Roho Mtakatifu ni hiyo, ipo katika para 30. Ujumbe wa Roho Mtakatifu ni nini? Para ya ngapi hiyo?
30.
Roho Mtakatifu. Tohara ni mfano wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Naye Mungu alimpa Ibrahimu ishara ya tohara baada ya yeye kumkubali Mungu katika ahadi yake na kutoka akaingia katika nchi ya ugeni.
Mm.
Unaona ishara. Para 38. Unakuwa tofauti sana wakati Roho Mtakatifu anakuja juu yako. Hata wenye akili ulimwengu hawakupendi, nao wanakuonea Na hawataki kuwa na uhusiano wote na wewe hata kidogo.
Mm.
Umezaliwa katika ulimwengu mwingine. Anakuja kuambia saini hapa tupige hela.
Amina.
Hapana.
Kabisa.
Hapana, siwezi kusaini. Nimekutumia 300,000 unirudishe 100,000, apiga mbili nyingine peleka pale, siwezi. Haupendwi.
Kabisa Bwana.
Wewe unaangalia mbinguni. Wewe ni mgeni tu. Alafu mgeni mara 10 kuliko wageni wote wa dunia.
Mm.
Wewe ni tofauti wakati Roho Mtakatifu anapokuja na inaisha. Ni tofauti. Yaani Roho Mungu akiingia ndani yako, wewe ni binti, wewe ni kijana, wala huna fujo. Mnaweza kushika pendo na zamani ni wapi? Nimesha kupenda, hapana, mimi sina mambo hayo. Maisha yangu nilimpa Yesu. Bwana Yesu akusaidie kwa hizo tabia zako za ajabu. Alafu unaondoka. Yaani mtu anaweza kujisimamia. Ukiwa na binti aliyejazwa Roho Mtakatifu kijana anafika mbinguni, huna wasiwasi.
Hiyo ni kweli Bwana.
Lakini huyu kiruka njia ambaye hana Roho Mtakatifu inabidi alindwe na mashine gani? Sivyo? Wewe ni vyema mtu akajazwa.
Hiyo ni kweli. Amina.
Yaani unaweza kumweleza kila kitu wakati hajajazwa, akifika stand amesahau kumwambia hata nini, anachekia makonda. Hajajazwa.
Kabisa Bwana.
Na ukioa ambaye hajajazwa anapata shida.
Mm.
Kila siku anaamka na mudi ya mapepo ya kuzimu. Wamempachika nini siku hiyo? Wakimpachika kisirani utakiona. Wakipachika kiburi anaamka amenuna hata hujamkosea. Mama la mama, tulikukosea wapi? Toka ameukunja mdomo. Hao wanaishi kwa santuri ya kuzimu, ni hatari sana.
Mm, kabisa Bwana.
Hatari kubwa.
Mm.
Lakini ukioa mwanamke mwenye Roho Mtakatifu anaitwa fire extinguisher. Yeye anazima moto, njoo na moto wako, staili zote atakutuliza tu.
Kweli.
Alafu utamfuata Yesu, penda usipende.
Mm.
Hao ndio wanatakiwa. Kwa sababu mwanamke ndio anamtunza mwanaume kibiblia.
Amina na amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina Bwana.
Na ukiolewa na ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu ni shida.
Mm, kabisa.
Hawezi kuambia vaa hata kipedo ndani. Anakushonea nguo imebana kama gunia iliyoshindia mahindi, kwamba vaa hivyo hivyo wewe. Wanauliza mke wangu yukoje? Hivi mke wako ni wa matangazo? Watu hawajajazwa. Mtu aliyejazwa ni tofauti kabisa. Kwa nini?
Kweli.
Ana tohara. Na kama tohara ulikuwa hujui, tohara ni kukatwa kwa sehemu ya ngozi, sehemu ya kiungo cha mwanadamu, na wakisha ikata ile sehemu hairudi tena. Hiyo ndio tohara.
Kweli.
Tohara ni kukata sehemu ya kiungo cha mwanadamu, na ukisha kikata hakirudi tena.
Amina.
Sasa kibibilia tohara ni nini?
Kweli.
Tohara inakata ulimwengu wote kutoka kwa Mkristo aliyezaliwa mara ya pili, haurudi tena ulimwengu. Hiyo ndio tohara.
Kweli Bwana.
Sasa leo kuna Wakristo kwenye dini wapo, kwa Yesu wapo, kwenye kamari wapo, kwa Yesu wapo, kwenye pombe wapo, kwa Yesu wapo, kwenye uzinzi wapo, kwa Yesu wapo, kwenye movie wapo, kwa Yesu wapo, kwenye mpira wapo, kwa Yesu wapo.
Mm.
Hawa hawana tohara.
Kabisa Bwana. Mm.
Hawa wamejipaka Ukristo, hawajazaliwa.
Mm, kabisa Bwana.
Unajua unaweza kumwambia mtu mtoto wako akaoge maji na akaenda akajipaka.
Hiyo ni kweli.
Ukiwa unasikia anarusha juu ya maji cha cha cha, sema anaoga kweli. Kumbe ameshika kikombe tu anarusha cha cha cha. Oga haraka sawa. Hapo baadaye shangaa amejifuta tu ametoka nje. Wewe unaweza kuoga sasa tayari. Kumbe alienda kujipaka maji bafuni. Kwa hiyo kuna watu hapa wamejipaka maandiko tu hapa, hawajaokoka.
Mm. Mm, kweli.
Kwa nini? Kwa matunda yako unajulikana. Wewe unajipotezea muda, afadhali umpate Yesu kweli kweli.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Namba 3, Roho Mtakatifu ni muhuri. Namba 3, Roho Mtakatifu ni nini?
Muhuri.
Na muhuri ni kama ishara ya kazi iliyokamilika. Mtu akiandika barua amemaliza, mwishoni kwa kugonga muhuri, maana yake kamilifu, hahitaji tena mabadiliko. Hata mabehewa ya treni limejazwa, limeshona vizuri, basi yule mkaguzi anakuja kulikagua behewa halitikisiki, halitaangusha kitu, haliwezi kufunguka, analiwekea muhuri kwamba hili behewa litafika linakoenda. Ajali zitokee, libilingike, lifanye nini, lazima hili behewa lifike.
Kweli Bwana.
Hiyo ndio ishara ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akikuingia, ndugu dada, mbinguni unaingia.
Amina.
Yaani haijalishi atakuja mawimbi ya kiasi gani, hayakutoe kwenye njia.
Amina Bwana.
Ukiona mtu wimbi moja yuko ulimwenguni, mpaka mnamtafuta sasa fulani yuko wapi?
Amina.
Huyo hajazaliwa.
Kweli kabisa.
Aliyezaliwa anashikilia njia tu.
Aliyezaliwa ang'oki wala hachi ibada.
Hiyo ni kweli Bwana. Amina.
Hata mkihubiri Yesu ni shetani, naambeni ya kwenu nakaa, afu kwangu mimi Yesu ni Mungu.
Amina. Hiyo ni kweli Bwana.
Wale waliosimama imara hawatishiwi na chochote, wala waogopi taratibu za dunia, kusifiwa wala kutosifiwa.
Amina.
Hawaangalii nani amewakashifu, wao wanaangalia wanaishi kusudi.
Kweli Bwana. Kweli Bwana. Amina.
Hiyo ndio maana ya muhuri. Para 45. Naam, pia yeye mbali na ahadi, mbali na ishara, yeye ni muhuri pia. Sasa kama utaenda pamoja nami katika Warumi kwanza, ninataka uende pamoja nami kwenye Waefeso 4:30. Tusome Waefeso 4:30. Anasema wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Yaani hata siku ya ukombozi, mwanzo mwisho, hata siku ya ukombozi, ukombozi wako, wakati utakapokombolewa kuwa pamoja na Mungu, huo ndio muda ambao Roho Mtakatifu anakutia muhuri, si kutoka ufufuo hadi ufufuo, bali kutoka umilele hata umilele. Umetiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu alivyo. Yeye ni muhuri wa Mungu, ya kwamba umepata neema mbele ya macho yake, naye anakupenda, naye anakuamini, naye ameweka muhuri wake juu yako. Muhuri ni nini? Mtu yeyote. Muhuri unaonyesha kuwa, unamaanisha kazi iliyomalizika. Ukiona muhuri ujue kazi imemalizika. Roho Mtakatifu ni nini? Ni ishara. Tutaingilia jambo hilo baadaye kidogo.
Kweli Bwana.
Ile ishara ambayo ni ishara, inamaanisha Roho Mtakatifu ni muhuri, ni ishara ambayo Mungu aliwapa watoto wake waliochaguliwa kuikataa. Kuikataa hiyo ishara, kukataa huo muhuri ni kukataliwa mbali na watu, na kuipokea, kuikataa, kukataliwa mbali na watu na kuipokea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni muhuri, ni ishara. Ukiipokea unakuwa mbali na watu, lakini ili uipokee, ukikataa utakataliwa na Mungu. Ukiipokea ni kumaliza na ulimwengu na mambo yote ya ulimwengu na kuwa bidhaa ambayo Mungu ametia muhuri wa kibali juu yake.
Amina.
Para 48.
Kweli Bwana.
Ukipokea muhuri ya Roho Mtakatifu maana umemalizana na nini?
Na ulimwengu.
Hakuna mtu atakunyoshea mkono kwa jambo la kilimwengu hata siku moja. Wewe ni bidhaa mbinguni, hiyo na muhuri. Wengi hawana, sio wa hapa, wa kule. Hao watu wenye Roho Mtakatifu hawana hasira, hawana kiburi, hawana majivuno, wamehama kwenye matendo ya mwili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haya, twende. Unaangalia hapa, anasema kuikataa hiyo ni kukataliwa, kuipokea hiyo ni kumalizana na ulimwengu na mambo yote ya ulimwengu na kuwa bidhaa ambayo Mungu ametia muhuri wa kibali juu yake.
Kweli Bwana.
Sasa mtu aliyemalizana na ulimwengu yuko hivi, sijali. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Aliyemalizana na ulimwengu anasema Wagalatia 5:19, basi matendo ya mwili ni dhahiri ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watenda mambo ya jinsi hii hawataurithi ufalme wa Mungu. Hivi Mungu anasema walevi, wazinzi, waasherati hao waende mbinguni. Mbona mtumishi wako anakuambia rest in peace? Si anakudanganya?